Yetu ya Puma Energy Tanzania kuwatambua na kuwazawadia waendesha vituo na huduma wetu katika vituo vyetu vya mafuta. Ninayo furaha na msisimko mkubwa kuwakaribisha hapa leo hii kwa sababu sisi sote kwa pamoja ndio tunaanda kampuni ya Puma. We are Puma together. Kwa jitihada zetu sisi sote pamoja tumewaweka wateja wetu kama kitovu cha kila tunalofanya. Wahudumu wetu katika vituo ndio moyo unaosukuma damu na inayoipatia uhai biashara yetu na kuwapatia wateja wetu ridhiko na faraja kila wanapotembelea vituo vyetu kila siku.
Tumekuja jioni hii kwa ajili ya kutambua michango na ufanisi wa washirika wetu dealers katika biashara ya mafuta. Kwa mwaka uliopita tulikuwa na washirika 42 wakiendesha vituo vyetu 52 vilivyopo katika jumla ya mikoa 10 ya Tanzania. Kwa ushirikiano wao tumeweza kuuza mafuta lita milioni 146 kwa mwaka uliopita, ambao ni ongezeko la asilimia 25 kulingana na mwaka 2018. Kwa pamoja tunatambua mafanikio na ufanisi mkubwa sana wa washirika wetu dealers. Leo hii tuko mahali hapa kutambua juhudi za wale waliofanya vizuri zaidi kwenye nyanja mbalimbali katika uuzaji na usambazaji wa bidhaa za Puma kwa mwaka 2019.
Swala hili la mafuta, kwanza ningependa kwa niaba ya serikali niwahakikishie mnaonisikiliza na Watanzania wengine kwamba hali ya uletaji wa mafuta na uingizaji wa mafuta katika nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku. Mtakumbuka katika miaka mitano ya nyuma kabla ya mwaka 2015 tulipokuwa tuna utaratibu wa kuingiza mafuta kibinafsi, hali ya mafuta nchini haikuwa nzuri sana ukilinganisha na hali ilivyo sasa. Nataka nichukue nafasi kipekee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yetu kwa kuweka mpango madhubuti wa kuratibu na kusimamia shughuli za uingizaji na uagizaji wa mafuta kwa pamoja hapa nchini. Ndio maana leo mnaona hali ya mafuta katika nchi yetu ni imara na itaendelea kuwa imara zaidi. Labda kitakwimu tu, tunapoongea leo tunayo ziada ya mafuta ya kutosha. Kwa upande wa diesel kwa mfano, tuna lita za ziada kwa leo kwa siku 28 zinazokuja lita milioni 197 za ziada mpaka siku 28 na kuendelea zinazokuja. Na kwa upande wa petroli tunazo ziada lita milioni 97.04 tunavyoongea leo za kutosha siku 38 zijazo. Na katika mafuta ya ndege tunazo lita za ziada za kutosha milioni 30.09 kwa siku 56 zijazo. Mafuta ya ndege. Zamani tulikuwa tunaleta mafuta ya ndege ziada kabisa kabisa, ikibaki ni 600,000 kwa sababu hatukuwa na ndege nyingi. Ulikuwa ulete mafuta mengi ya ndege ya nini wakati tulikuwa na ndege nyingi? Leo tuna ndege nyingi, ndio maana tunaleta mafuta mengi ili kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba ndege zinazokuja hazikwami na hazitakwama kuruka. Yeye Mheshimiwa Rais hayalete tu mandege, hayalete tu mandege, yataendelea kuruka kwa sababu mafuta yataendelea kutosha. Tumpigie makofi yeye Mheshimiwa Rais na serikali yetu. Tunayo mafuta ya taa leo lita za ziada 600,000.6 yenyewe yanaendelea kushuka kutoka lita 800,000 hadi 600,000.6 kwa sababu kubwa moja.
Vijijini ambako walikuwa wanatumia sana mafuta ya taa huko nyuma, leo hii umeme umeshazagaa, umeshasambaa vijijini. Kwa hiyo mahitaji makubwa ya mafuta ya taa yanapungua na yatazidi kupungua.